Vita William Ruto anapigwa ni kwa sababu William Ruto amesema lazima kuwe na usawa Kenya. Vile barabara zinatengenezwa kwingine, ndivyo barabara itatengenezwa hapa Kibwezi. Vile affordable housing zitatengenezwa kwingine, ndivyo affordable housing zitatengenezwa hapa. Vile walimu wataandikwa kwingine, ndivyo walimu wataandikwa hapa hapa. Na tunawaambia vijana, mimi ni vijana, mimi ni kijana kama nyinyi. Hao viongozi wengine walipita nyuma, hawakuwa na solution kwa maneno ya vijana. Huyu William Ruto ametatua shida ya vijana na anaendelea kutatua. Kwa mara ya kwanza Kenya hii, kupitia ile maneno ya vijana, yeye ameweza kupeleka vijana zaidi ya 400,000 ng'ambo ili waweze kufanya kazi. Kupitia huyu William Ruto ameandika zaidi ya vijana 300,000 kwa maneno ya affordable housing na maneno ya masoko. Kupitia huyu William Ruto, yeye ameleta program ya Nyota katika kila ward. Vijana vikundi 70 zinapewa 50,000 kila kikundi, na hiyo pesa hamrudishi. Na tunaambia vijana, ingia kwa vikundi mupewe pesa ili muweze kujisaidia. Sasa hii program yote William anapanga, walimu ameandika zaidi ya 76,000 chini ya miaka 2, na saa hizi anaandika wengine 24,000. Walimu wote Kenya wako 300,000. Yeye chini ya miaka 2 ameandika asilimia 30 ya wale walimu wote wako Kenya hii. Hiyo ndiyo sababu William Ruto anapigwa vita. Na mimi nawaomba Wakamba, wacha tushirikiane, kwa sababu yule mkabila hana agenda, hana plan, hana program, hana chochote ile ambayo atawaletea. Kazi yake ni uchochezi, ukabila, fujo, vurugu. Nyinyi mko tayari kwa vitu kama hizo? Nyinyi mko tayari kwa vitu kama hizo? Kwa hivyo tushirikiane na huyu Kasongo. Tusonge na Kasongo mbele. Wangapi wanasema tusonge na Kasongo? Nionyeshe namna hii, nionyeshe namna hii. Na wangapi wanasema tusonge na ndugu yangu Mwengi Mutuse? Nionyeshe namna hii. Kwa hivyo yote ni two term. Weka hapa kwanza nikuonyeshe. Nikisema harambee mnasema two term. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Mwengi Mutuse! Mwengi Mutuse! William Ruto! Profesa Kithure Kindiki! Ngumi ni mbwegze hapa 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 ya Mwengi Mutuse, ya Mwengi Mutuse. Mimi kwa sababu Mwengi Mutuse amekuja mpaka kwangu kule Kisii, mimi nazindikisha yeye na shilingi 200,000.
Wapi makofi ya huyu mungwana? Anatosha ama atoshi? Mnapenda huyu Nyakundi? Hata wale mko kwa hema mnaamini Nyakundi amuamini? Aendelee asiendelee? Niwaitie mama mrembo kutoka kule Malindi. Mama mrembo kabisa. Mweupe mweupe, hebu sema mweupe kabisa. Anaitwa Amina Mnyasi. Hebu mpigie vikelekele na nduru. Aseme na nyinyi, asiseme na nyinyi? Aongee asiongee? Ako sawa si sawa? Basi msikize Kiswahili yake kabisa.
Haya, watu wa Kibwezi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna Waislamu hapa? Assalamu alaikum. Vijana hai. Vijana I love you. Muko sawa kabisa? Mimi leo niko na furaha kubwa kuja hapa. Mbunge wenu Mutuse ndiye ambaye ametuondolea headache kubwa pale katika bunge la kitaifa. Mimi nimechaguliwa na chama cha ODM. Mimi ni mtoto wa baba Raila Amolo Odinga. Lakini ile handshake ilipokuja, masuala ya broad based government ilipokuja, tulipiga hesabu. Na katika ile hesabu tuliopiga, tukasema ya kwamba huyu mtu mkabila amepatiwa opportunity ya kuserve Wakenya wote, ndivyo ama sivyo? Yeye mwenyewe kwa ukaidi wake akaamua ya kwamba yeye anapenda watu wake zaidi kuliko Wakenya wengine. Na sisi nasi hatujazubaa. Unajua we kama mwanamke uko na mume na kama humchungi mume wako vizuri, kuna maside chick kule nje wenye ambao atamtolea mume wako macho. Sasa niseme isiseme? Niseme isiseme? Sasa yeye alikuwa na mume yule William Samoei Ruto, hakumchunga vizuri, hakuangalia Wakenya vizuri. Sisi maside chick tukaamua ku take over.
Na tumesema ya kwamba tuko katika serikali ya broad base kwa sababu tunataka maendeleo yafike kila mahali katika Kenya hii. Yeye alikuwa ametokea sisi mitego, mnakumbuka? Akisema kuna mitego, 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 mitego kila mahali pale State House. Sasa mitego imemshika nani? Mitego imemshika nani? Sisi tuko na William Samoei Ruto pamoja na Baba Raila Amolo Odinga, na sisi hatubanduki hapa. Na tangu huyu jamaa ende, nataka niwaambie mimi kule kwangu Malindi. Zamani pale nilikuwa sijaikuwa projects nyingi. Saizi niko na affordable houses projects mbili ambazo zinakuja kuzinduliwa na rais. Zamani mimi pale kabla masuala ya broad based government nilikuwa sijawekewa masoko. Saizi pale ndani ya Malindi kuna masoko mawili ambayo yanakuja kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais. Masuala ya KMTC pia yalikuwa yamekanyagwa. Saizi kwa sababu ya broad based government KMTC Malindi inakwenda kupata. Sisi tumewekwa katika viti ili tuletee watu wetu maendeleo. Na maendeleo ni kama haya ambayo Mutuse anasema. Kama kuna watu Kenya hii ambao wamechoka na maendeleo, wametosheka nayo, Wakamba na watu wa pwani sisi bado hatujatosheka nayo. Ama nyinyi mnasemaje? Ni wakati wetu wa kula ama si wakati wetu wa kula? Ni wakati wetu wa maendeleo ama si wakati wetu wa maendeleo? Na yule mwenye ambaye hataki tunamwambia nini? Yule mwenye ambaye hataki tunamwambia nini? Sisi tuko na Mutuse, na Mutuse mimi namshukuru. Alikuja kwangu Malindi akaja akanichangia. Na ndio maana leo mnaniona nimevalia kama bibi harusi. Nimevalia kama bibi harusi kuja kurudisha mkono kwa Mutuse na kumwambia Mutuse ya kwamba sisi wa pwani na Wakamba hatuna tofauti. Sisi ni watu wa moja, tuendelee kupendana. Sasa huu Mutuse mnasemaje? Mnamrudisha ama mumrudishi? Ah? Anarudi Mutuse. Anarudi Mutuse. Na huyu William Samoei Ruto mnasemaje? William Samoei Ruto ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Na wale Wakamba wangu wa Malindi niwaambie nini? Wakamba wa Malindi nenda nikawasalimie. Na nyinyi mtamwambia pia kule Amina mumrudishe two term. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu mama anatosha matoshi? Ako sawa si sawa? Aendelee asiendelee?
Niko na mchango wangu wa shilingi 100,000. Nimekuja kusaidia vijana wenzangu. Asanteni.
Very good. Asante sana mama. Mama kutoka kule Malindi. Asalamie watu ya Malindi. Huyu mama asalamiane Malindi. Wacha tusikize mwingine anaitwa John Bwire kutoka Taita Taveta. Wapi nduru ya John Bwire? Asante sana.
Kibwezi Mwĩai ataiwe, Mwĩai ni museo na mavinda onde. Bwana Yesu asifiwe. Kibwezi hoe, boda boda hoe. Vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire, mimi ni mbunge wa Taveta. Na kule Taveta nyinyi mnajua sisi ni ndugu zenyu, kwa sababu jamii hii nyingi iko kule Taveta. Na mimi wakati nilikuwa naomba uongozi, waliniita wakaniambia, wewe Bwire ni mtoto wetu, tutakupatia jina, wewe kuanzia leo unaitwa Kioko. Kamwana nikaseo, nikaseo piu. Kwa hivyo mimi mkiniona hapa naitwa Kioko. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya huyu ndugu yangu Mutuse. Lakini nataka niwaambie nyinyi watu wa Kibwezi, nyinyi mlizaa dume my friend. Huyu Mutuse ni dume my friend. Kushindana na mkabila haikuwa kazi rahisi. Huyu Mutuse alitishiwa, lakini Mutuse akasema Kenya ni lazima ikibaki kuisha mwisho wanakuja wanakunyang'anya. Ni kweli si kweli? Sisi tumeamua kama wajumbe, na kabla ya kuja hapa tuliketi chambers, tukaongea, tukasema ni lazima turegulate wale watu wanauzia watu bodaboda.
Ili wasiweke interest juu, wawapatie na interest ya chini kidogo, si ndio? Letu la pili lile ambalo tunataka kufanyia watu wa bodaboda. Tunajua maaskari wanawasumbua sana kwa barabara kwa sababu ya mambo ya driving license na insurance. Sisi tumeongea na Rais William Samoei Ruto ahakikishe kwamba mambo ya driving license kwa bodaboda, wewe ukiwa unajua kuendesha bodaboda, watu wa NTSA wakuje wakupatie driving license ili uweze kukaa na stakabadhi yako. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Alafu mwisho kabisa, mimi nataka niombe wajumbe wenzangu, kwa sababu tunajua rais anapenda vijana na ameleta mpango wa Nyota. Huu mpango wa Nyota ambaye inaandikisha vijana 70 kwa kila ward. Tuweke affirmative action, tuhakikishe katika huo mpango wa Nyota pia bodaboda wapate pesa yao ili waweze wajiendeleze. Ni hivyo ama si hivyo? Sasa langu la mwisho lile nataka kuwaomba watu wa Kibwezi. Mimi vile nimewaelezea, sisi na nyinyi ni watu wa moja. Zile shida ambazo mnapitia ndio sisi tunapitia. Sisi kama hapa Kibwezi hatuna stima, hatuna mabarabara. Kama kuna jamii ambayo inafanya kazi ni jamii ya Mkamba. Huyu Mkamba ukampatia maji, hii pori yote itabaki ibegeuke ibaki mahindi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tunawaomba, na ndio maana sisi na Mutuse, mimi na Mutuse tulisema tutakaa nyuma ya William Samoei Ruto kwa sababu tunataka maendeleo. Hatutaki kushindana vita vya kikabila, tunataka kushindana vita vya maendeleo. Na Mutuse aliniambia jambo moja, na ndio maana mimi huwezi niacha tofautisha na uwezi, mtu hawezi niachanisha na Mutuse. Mahali Mutuse yuko, mimi niko hapo. Mahali Mutuse anatembea, mimi niko hapo. Akiomba stima ya Kibwezi, nimeomba yangu ya Taveta. Akiomba maji ya Kibwezi, nimeomba yangu ya Taveta. Sisi tumeamua tunataka kubadilisha maisha ya watu wetu. Na ili tubadilishe maisha ya watu wetu, ni lazima tuwachangie, ni lazima tutembee na rais ili tulete maendeleo hapa Kibwezi. Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Tuendelee hivyo ama tusiendelee? Sasa nyinyi mnaturuhusu tutembee na rais? Tuende tulete maendeleo. Hebu rais aone Kibwezi, salamu ya Kibwezi. Kibwezi oye! Kibwezi oye! Mimi nikisema harambee mnasema tuta, si ndio? Harambee! Mutuse! Ruto! Bwire! Kioko! Asanteni sana. Na mimi nasimama na vijana wa Kibwezi na shilingi 100,000 kutoa kule Taveta. Hebu nione salamu ya Taveta. Asante sana.
Huyu Bwire ni mungwana si mungwana? Aendelee asiendelee? Wapi vikelekele yake basi? Mnataka niwaitie kijana mwingine shubafu kutoka Belgut Kericho? Wapi nduru ya Nelson kutoka kule Kericho? Wapi vikelekele yake? Huyu na Wakamba si ni sawa huyu?
Kenene Okwanda.